Waizi ambao hawakutaka Raila aongoze Kenya hii. Alafu dakika ya mwisho wakatanganya ati oh, tutapea Raila, na hawakumpigia kura, hawakumfanyia kampeni, wakora. Na ndio waizi walinyima, wale watu walinyima Raila Amolo Odinga upresident kwa Kikuyu. KIBAKI akaiba kura. Uhuru Kenyatta Jameson wa kinywa wa mashati, mwizi hatari, akaiba kura 2012 ati Raila ameshindwa 80,000, 80,000, uongo. 2017 haikuhesabu. Baada ya kifo ya Msando waliprogramu kura ati ni tangu wapi mtu unashinda from first minute mpaka mwisho, mnashindana inarudi chini, mnashindana unarudi, mwingine anatangulia. Waliibia Raila kura, Raila amekufa. Wajaluo, Mjaluo ako na akili. Vile nimesema, sema Ruto ni mzuri mara 20. Ruto ndiye alifanya Raila akuwe rais wa Kikuyu, masemeji wakaiba kura. Na ni kweli wakamuibia mchana. KIBAKI penye umekufa na ukufe na ukufe na ukufe na ukufe na ulaaniwe. Wewe ndio ulileta vita Kenya na uliiba kura ya Raila asubuhi na mapema. Sasa hiyo naona NTV inafichua siri. Na nimesema hii mara mingi. Yaani KIBAKI aliiba kura asubuhi na mapema wakiwa na Uhuru Kenyatta. Si Uhuru aliacha Raila kwa ODM. Martha Karua ati anapewa running mate. Na ni mtu ameiba kura, hata mimi nashindwa. Raila Odinga angeenda na Kalonzo Musyoka angekuwa rais. Wakamchanganya, kuchanganya, kuchanganywa. Ai, hata huyo Orengo alikuwa anasema, nyinyi ndio mnachua. Mnachua. Raila Orengo alitanganywa akafikiri Wakikuyu watasapoti nani? Watasapoti baba. Hata huyo Orengo akili, hata kama ni mwakili, akili ndogo. Mtoto kama Babu Owino, slow down. Wacha kutusi president. Sifuna, hakuna pahali unaenda. Wakikuyu ni masemeji, hawakutambui. Hakuna siku Mkikuyu atasimama akupigie kura aache Mkikuyu. You are fooling yourself. Akili nasema tukienda uchaguzi wa 2022. Huyu Raphael Tuju alikuwa ameacha Raila kwa mataa, akaingia kwa KIBAKI, na Raila ndiye alimuweka na akampea CS minister that time, akamwacha, akashirikiana na jamii na ni masemeji wa Kikuyu, akapenda KIBAKI kuliko Raila, akaacha Wajaluo kabisa. Huyu Raphael Tuju 2012 akashirikiana na Uhuru Kenyatta, akampenda kufa na kupona, akaacha Raila. Raila kwa historia, mimi nimekuwa tired ya Raila, ongea mbaya kila mwenye anajua. Raila 2002 alisema KIBAKI tosha, KIBAKI akakuwa president. 2007 akamchallenge Raila, akamshinda kura 2.2, I mean 1.8 million kupitia kwa Martha Karua, mwizi hatari. Wakikuyu wakaibia Raila kura, ndio maana amekufa bila kuwa president. Hawa wakina Martha Karua since 2007 Ruto akaleta kura mingi, Ruto akaleta kura mingi, Ruto mwenyewe na akamwambia usisaini maneno ya Kofi Annan. Kama KIBAKI anataka akuwe prime minister, wewe ndio umechukua. Raila akapuuza. Huyu Ruto tumpe heshima. Akaipigwa kura. Saa hii ndio naona NTV inatoa asili. Kivuitu akufe na akufe. Ile vita ilitokea 2008 baada ya uchaguzi, KIBAKI kuwa sworn in kupitia kwa Martha Karua akiwa constitutional minister ni mbaya. KIBAKI is not a good president, was not a good president, was not a good president. Hata yeye ndiye angefaa aende Hague, hata kunyongwa anyongwe. The worst president we have had, na akaleta vita Kenya hii ni huyu anaitwa KIBAKI. KIBAKI aliibia asubuhi na mapema Raila kura. Since 2007 Raila hajapoteza kura. 2012 alishinda Uhuru Kenyatta kura mingi, wakaiba wakairudisha mpaka 80,000. Huyu wakaiba nani? Wakikuyu masemeji wakina KIBAKI. Uhuru Kenyatta angekuwa president. 2017 wakaiba kura mingi, ilikuwa inahesabu hivi, hata tukimaliza uchaguzi ingali ilikuwa inaenda. Waizi tupu.
Wameibia Raila kura. Raila angekufa akiwa president wa Kenya. Alafu saa hiyo nakuta vimtoto kama Sifuna, kama Babu Owino wanatanganywa ati yeye Wakikuyu wanakupenda. Ai, kwani muko wachinga ache vimtoto hivi, mtoto lika ya watoto yangu. Wacha niseme hivi, Gakuya atakuwa kwa parrot kama gavana kwa Nairobi. Au hakuna masemechi yangu ataingia kwa puti ya kupiga kura aone Gakuya alafu apigie Babu Owino kura. Hiyo ni ngumu. Hata vile Babu alimeingia kwa station ya Wakikuyu kusema my father Gachagua, ati Gachagua amekuwa baba yako. Hiyo ni ukumbavu. Hata mimi nimeoa Wambui Mkikuyu. Vile wameoa kutoka Kiambu, mimi nimeoa Nyeri. Kwa KIBAKI nimeoa Nyeri Mukurweini, next ni Mathira kwa huyu Gachagua. Mkikuyu ikifika kura ya kupiga Nairobi wanategea kidogo. Babu Owino asimame, Aladwa asimame kule gawanye. Sababu Babu amekosea heshima kwa Jaluo na ni mtoto yangu nilikuwa nampenda. Ametusi PS Omolo vibaya. Kura imeenda. PS Omolo anapendwa. Hakuna kura. Wajaluo wengi hawatapigia Babu kura. Waluhya ni wachache na sio wengi. So itakuwa Babu Owino, Aladwa. Alafu katikati Gakuya anakuwa gavana. Hakuna Mkikuyu ataenda kwa puti aseme nitapigia Babu Mjaluo. Hapana, kama hao watu ni masemechi waliibia Raila kura. Saa hii wanafikiri wanakupenda. Mnatanganywa watoto kama Sifuna akili ndogo. Mnatanganywa hapa. Watu kutoka mlima wanawatanganya sababu wengi Gachagua hapendi Ruto saa hii amefutwa kazi. Anatanganywa ati ingia pande yetu ukora. Lakini Wakikuyu wakienda kupiga kura watapigia Gakuya na Gakuya atakuwa governor Nairobi. Rahisi hivyo. Sababu ni divide and rule. Hakuna Mkikuyu anapenda we Sifuna. Hakuna Mkikuyu anapenda we mtoto yangu Babu Owino. Gakuya ndiye atapigiwa. Hakuna Mkikuyu atakupigia kura. Haki ya Mungu, haki ya Ngai. Nyasaye achiel kende. Mungu moja, Nyasaye yomo. Ni udanganyifu mingi, mnatanganywa kama watoto. Na hata hivyo ni watoto, nyinyi ni watoto. Ni ngumu. Ni ngumu. Wale watu ambao wamefanya Raila hajakuwa president ni kwa Kikuyu masemeji yangu. KIBAKI alikuwa the most useless idiot, hata angenyongwa na akufe. Aliibia Raila kura, akakuwa sworn in usiku saa 3:30. Na Gacheri alikuwa nini, Chief Justice Mkikuyu. Sasa hapo unakuja unafikiri Wakikuyu wanakupenda Raila, Gachagua anakutanganya ati yeye Wakikuyu tunakupenda. Hakuna kitu hapa. Utaona wakati wa kupiga. Mwenye anapenda Wajaluo na Baluhya ni huyu Ruto. Haki ya Mungu. Hakuna mtu anapenda nyinyi kama Ruto. Ruto ndiye alileta kura yote akapigia Raila. Hakuna siku Mkikuyu amepigia Raila. Hii tunaambiwa ati 1 million walileta, hakuna. Uhuru alimisuse Raila. Akaiba kura, wakamuibia kutoka 2007. Si Uhuru Kenyatta alikuwa ODM, akatoroka akaingia kwa Gachagua ndiye akuwe rais. Wakamtanganya, ndio hii handshake ya ukora, hakumpeleka mlima kumfanyia kampeni sababu hakumtaka. Hakuna siku Mkikuyu amependa Mjaluo. Saa hii ni udanganyifu ati Babu sasa Babu. Babu umaarufu, hata mimi umaarufu yangu ni kubwa. Kenya mzima nikienda kila pahali wanasema ni COSMO Choy. Lakini hiyo haimaanishi anything. Ile kitu iko. Babu unatanganywa. Wakikuyu hakuna Mkikuyu ataacha Gakuya. Ati aacha Gakuya mundu wa nyomba akupigie kura. Ati Sifuna unapendwa na Wakikuyu. Wakati utakaa nyumbani ndiye itakuwa. Ndio hiyo kusema kweli, mambo ni tofauti. Mimi sina mambo ingine, ni kusema masemeji walikosea Raila, hakukuwa president, kumuibia Kivuitu penye alikufa. Alikufa kifo mbaya, alikufa kifo ya cancer combination na vitu mingi, sababu alikosea Raila. Yaani alikosea Kivuitu Mkamba. Yaani kutrust Mkamba ni kitu ingine. Afadhali Mluhya. Eh? Hii kura Ruto ameshinda, ameshinda sababu hakuna mtu alikuwa anataka Ruto. Wacha niseme ukweli.
Na itoke. Tuseme ukweli. Huyu Matiang'i wetu alikataza Ruto asiende Uganda akiwa internal CS minister CS, akamkataza asiende kuona Museveni. Kiburi mingi. Huyu Raphael Tuju alikataza Ruto asitumie Jubilee office, Jubilee House, na akiwa deputy president, wakiwa na Murathe waisi wa Kemsha, waisi ambao hawakutaka Raila aongoze Kenya hii. Alafu dakika ya mwisho wakatanganya ati oh, tutapea Raila, na hawakumpigia kura, hawakumfanyia kampeni, wakora. Na ndio waisi walinyima, wale watu walinyima Raila Amolo Odinga upresident kwa Kikuyu. KIBAKI akaiba kura. Uhuru Kenyatta Jameson wa kinywa wa mashati mwizi hatari akaiba kura 2012, ati Raila ameshindwa 80,000, 80,000, uongo. 2017 haikuhesabu baada ya kifo ya Msando, waliprogramu kura ati ni tangu wapi mtu unashinda from first minute mpaka mwisho, mnashindana inarudi chini, mnashindana unarudi, mwingine anatangulia. Waliibia Raila kura, Raila amekufa. Wajaluo, Mjaluo ako na akili. Vile nimesema, sema Ruto ni mzuri mara 20. Ruto ndiye alifanya Raila akuwe rais, Wakikuyu masemeji wakaiba kura, na ni kweli wakamwibia mchana. KIBAKI penye umekufa na ukufe na ukufe na ukufe na ukufe na ulaaniwe. Wewe ndio ulileta vita Kenya na uliiba kura ya Raila asubuhi na mapema. Saa hiyo naona NTV inafichua siri, na nimesema hii mara mingi. Yaani KIBAKI aliiba kura asubuhi na mapema wakiwa na Uhuru Kenyatta. Si Uhuru aliacha Raila kwa ODM? Martha Karua ati anapewa running mate. Na ni mtu ameiba kura, hata mimi nashindwa. Raila Odinga angeenda na Kalonzo Musyoka angekuwa rais. Wakamchanganya, kuchanganya, kuchanganywa. Ai, hata huyo Orengo alikuwa anasema, "Nyinyi ndio mnajua. Mnajua." Orengo alitanganywa akafikiri Wakikuyu watasapoti nani? Watasapoti baba. Hata huyo Orengo akili, hata kama ni mwakili, akili ndogo. Mtoto kama Babu Owino, slow down. Wacha kutusi president. Sifuna, hakuna pahali unaenda. Wakikuyu ni masemeji, hawakutambui. Hakuna siku Mkikuyu atasimama akupigie kura aache Mkikuyu. You are fooling yourself. Akili ndogo. Kama waliacha Raila kwa mataa, wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Kazi mo baby. Kazi mo, hizi kazi. Ndio hiyo niko hapa.